Louanges et remerciements soient rendus au Seigneur.
Shangwe na shukurani zipewe kwa Bwana.
Si cela dépendait de mon état physique,
Kama mambo haya yangetegemea nguvu za mwili wangu, ningekuwa nikibaki nikikaa,
c'est bien plus fatigant d'être ici devant
kwa maana ninachokesha sana kusimama hapa kuliko kukaa huko.
Cependant, nous sommes reconnaissants
Ijapokuwa hayo yote, tunashukuru Mungu,
et j'espère que nous le sommes tous.
na ninawaza ya kwamba sisi sote tunafurahi,
Et cela du plus profond de notre cœur.
na ni katika kilindi cha mioyo yetu kwa ajili ya heri kubwa
Grand privilège qu'il nous a accordé
ambayo aliyotupatia ili aweze kutupatia neno lake na kutufunulia neno lake na kutuongoza ndani.
a déjà remercié pour les instruments
Ndugu Ruth amekwisha kushukuru kwa ajili ya vyombo, na ninaweza kukubali ya kwamba
que j'écoute avec joie la musique.
ninasikiaka muziki sana kwa furaha,
Mais je ne peux pas juger si cela est toujours vrai ou non.
lakini siwezi kuhukumu kama mambo hayo iko vizuri au hapana. Mimi napendaka tu kusikia muziki.
Mais quand le jeune frère est arrivé,
Lakini wakati huyo ndugu kijana alipofika leo na kusema akiwa na huzuni kubwa, akasema kwamba haiwezekani, hawezi kusikia mambo haya.
il a dit, impossible. Alors je me
Na hapo sasa niweza kujiambia, oh, tazama,
là, il y a l'oreille d'un spécialiste.
ni kusema hapa kuna mtu anayesikia, anayejua mambo ya muziki.
Que de la musique,
Wengine wote wanasikia muziki, lakini yeye hasikie muziki tu, lakini anasikia pia wale wanaopiga vibaya.
il n'écoute pas la musique,
Na kisha anasema ya kwamba yote inapaswa kutembea pamoja.
doit être accordé. J'ai premièrement regardé, comprendre.
Kwanza niweza kutazama ili niweze kuelewa ya kwamba ilikuwa vema,
Par là, je veux faire le lien
na kwa hali hiyo ninataka niweze kufanya kulinganisha ya kwamba tunapaswa kuungana moja kwa moja na neno la Mungu.
en accord la parole de Dieu. Et il y a tellement de personnes dans le public
Kuna watu wengi katika kusanyiko ambao wanaosikia na kuwaza ya kwamba ndiyo hili lote ni neno la Mungu.
on appuie bien touche, on touche un passage biblique
Oh, ndiyo, wanaweza kuwa waligusa na vyombo vyote, wanagusa gusa huku na huku, wanaweza kukamata andiko fulani na fulani la Biblia, iko kama vile mambo ya mabuto ya kupiga muziki na vidole, lakini watu hawataweza kutambua ya kwamba hakuna kuelewana au kutembea pamoja.
système du clavier avec les gens ne remarquent même pas, pas du tout, mais les
Lakini mtu anayeelewa mambo haya, mtu aliye na ujuzi wa mambo hayo, anasikia huku, anasikia kule, na anasema oh, mambo haya hayawezekani, hii mambo si ya kusikilikana, inaomba iwe yote inatembea pamoja.
là, oh, possible, ne peut pas écouter ça. Il faut que ce soit accordé. Qui veut se laisser accorder nous tous, tout notre
Sasa nani anayetaka kujiacha aweze kuongozwa na Bwana? Sisi sote tunataka tuongozwe kwa moyo wetu wote. Amina.
voudrait, oui, qui voudrait pouvoir
Nani ndiyo, nani ambaye anayeweza kuchunguza au kutambua hizi mambo ya kupiga muziki kwa namna yote?
note de la même manière. Tout le monde maintenant, tout le monde veut être
Ndiyo. Sasa watu wote,
un musicien spécialiste.
kila mtu leo anataka kuwa mpiga muziki wanayejua ujuzi au kujua mambo mengi, lakini ni vema kuwa makini sana, na kama sivyo, au kama hauko mtu aliye na ujuzi hiyo, hauwezi kuelewa mambo hayo.
On ne devient pas. Nous voulons ne seulement de ceux qui disent la musique et la prédication.
Lakini kwa neema ya Mungu tunataka au hatutaki tuweze kuwa tu wamoja wanaosema kwamba muziki ni muziki, mahubiri ni mahubiri. Hapana, tunataka kama vile ndugu Branham anavyosema katika mahubiri moja, tunataka tuweze kuwa katika roho ya ule mwanzilishi wa nyimbo, katika roho ya yule ambaye aliyetoa neno na kuwa katika umoja pamoja naye,
Comme Frère Branham le dit, nous voulons être dans l'esprit de ceux a donné en accord avec lui. Toute la symphonie,
kuwa katika uhusiano mmoja ya Mungu, kuingizwa ndani bila kusiwe hata kitu kinachoweza kutengana au mapigilio ya neno au kutamkwa kwa neno ambayo iweze kutembea pamoja na neno la Mungu.
qu'il n'y ait discorde accordée. Qui voudrait soit véritablement en harmonie.
Lakini kwa mwisho mambo yote iweze kuwa katika uhusiano wa kiungu, na tumekwisha kuisoma kama vile ahadi
Nous l'avons déjà lu comme promesse dans le prophète
ndani ya nabii Isaya ya kwamba Bwana Mungu
que Dieu a pris des résolutions dans les cieux et sur
alikamata maamuzi yake mbinguni na duniani,
les
na mkono wake unanyoshwa juu ya taifa. Nani sasa anayeweza kuvunja mkono huo? Kulingana na Isaya 14 mstari wa 27, mkono wa Bwana umenyoshwa na mkono wa kuume wa Bwana unalinda ushindi.
Seigneur est élevé et la
Zaburi 118 mstari wa 16.
inclinée.
Na pia hata shetani naye atanyenyekea.
Il sera saisi.
Ndiyo, kwa mwisho naye shetani atashikwa na kutupa katika ziwa la moto, na hapo sasa hatutasikia ikisemeka kuhusu yeye na hatutamuona tena, kulingana na Ufunuo sura 20 mstari wa 10.
Jamais parler chapitre 20, ce sera un beau jour.
Itakuwa ni siku njema.
Nous nous demandons parfois pourquoi Dieu permet.
Mara nyingi tunajiuliza kwa sababu gani Mungu anaruhusu mambo haya yote.
Je l'ai sans doute dit ici.
Nilishaka isema bila mashaka hapa siku ya tatu jioni.
Oui, j'ai dit que Dieu prend des chemins étranges.
Ndiyo nilisema ya kwamba mara nyingi Mungu anakamataka njia zilizo geni pamoja na taifa lake.
Il permet que Abel soit tué, fait poser ainsi.
Aliruhusu Abeli auawe na akaweka alama juu ya Kaini ili kusiwe mtu anaweza kumuua. Mwanzie kwanza kidogo juu ya mambo hayo.
Si nous avions à décider,
Kama sisi tungeweza kuamua, oh, tunaweza kusema, oh, rafiki yangu mpendwa, tazama sasa mambo yote imeshikisha kwa ajili yako.
maintenant c'est c'est fait pour toi.
No, imefanyika kwa ajili yako.
Il a des complètement qui a connu,
Na Mungu anakuwaka na njia zilizo tofauti na zetu. Nani aliyejua wazo la Bwana?
qui a été
Nani aliyekuwa mshauri wake?
selon Ésaïe 40, 13 ou Romains, aucun de nous n'a été aucun ne le sera.
Kulingana na Isaya 40 mstari 13 na Waroma sura 11 mstari 34. Hakuna mtu aliyeweza kuulizwa au kuulizwa shauri, na hakuna mtu atakayeulizwa shauri kwa Mungu.
Dieu, que Dieu nous a Parlons avec Dieu parce que Dieu
Tunatafuta Mungu kwa maana Mungu alitafuta, na tunazungumzia Mungu kwa maana Mungu naye alituzungumzia.
nous sommes très reconnaissants de ce que
Na tunafurahi sana kwa maana katika siku hizi nasi tunaweza kuwa na uhusiano iliyo wazi, na hiyo uhusiano ya kweli pamoja na Mungu.
avoir les liens clairs et le vrai lien avec Dieu, et de ce que nous pouvons, comme je l'ai déjà dit, pouvons nous laisser accorder avec la parole, être divinement
Amina. Na ni kwa sababu tunaweza, kama vile nimekwisha kusema, tunaweza kujiacha tuweze kuungana na neno na kuwa tumeungwa pamoja kwa namna ya kiungu, na kwa sababu ya hiyo tunaweza kusema amina.
et à tous. Je voudrais encore lire très brièvement quelques passages,
Na nitaka kuweza kusoma andiko fulani za maandiko matakatifu, ndiyo, na nukuu fulani
quelques citations du livre Sept Sceaux.
za kitabu cha mihuri saba.
Je lis du prophète Ésaïe,
Ninasoma katika nabii Isaya 38, ninasoma
je lis à partir du verset 15.
naanza kwa mstari wa 15.
Que devrais-je ou que dirais-je maintenant, puisqu'il m'a donné sa promesse,
Nitasema nini? Yeye anasema nami,
l'a aussi accompli?
na yeye mwenyewe amefanya maneno haya.
Je marcherai tranquillement toutes mes années, malgré l'angoisse.
Nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu.
Ô Seigneur,
Ee Bwana,
c'est de cela que l'on vit.
kwa maneno haya
Et c'est en cela que la vie.
watu wanaishi, na katika maneno haya yote ni uzima wa roho yangu.
Ainsi, tu me rendras la force et la vie.
Hivi wewe unaniponyesha na kunifanyiza kuishi.
Verset 17.
Mstari wa 17.
Voici la souffrance amère
Tazama, nilikuwa na uchungu mwingi katika kondo ya salama yangu,
de mon salut, car tu as préservé ma vie de la fosse de destruction,
lakini wewe kwa upendo
car tu as jeté tous mes péchés
umeokoa roho yangu toka shimo la uharibifu, kwa maana umetupa dhambi zangu zote nyuma ya mgongo wako.
derrière. Puis vient le verset 19.
Na kisha kuna kuja mstari wa 19.
Le vivant te loue, le vivant, le vivant, le vivant, pardon, c'est lui qui te loue.
Mwenye uhai ndiye ambaye atakusifu kama mimi leo.
Peut-être jusqu'ici,
Akose kwanza mpaka hapa neno hili.
Dieu a fait des promesses.
Mungu alitoa ahadi
Il en a accompli plusieurs, accomplira encore.
na alitimiza mingi ya ahadi hizo, na tena atatimiza yale inayobaki.
Nous fier Dieu 100%.
Tunaweza kutumainia Mungu 100%.
Nous ne devons pas le dévancer, nous ne devons pas non plus être à la traîne.
Hatupashi kumharakisha na hatubaki pia kubaki nyuma, na hatupashi pia kubaki nyuma.
S'il nous accorde
Lakini kama anatupatia neema, tunataka tuweze kusonga mbele hatua kwa hatua pamoja na neno lake na Roho wake, tukiungana moja kwa moja na Agano la Kale na Agano Jipya pamoja na Mungu wetu, mpaka tuweze kupita kutoka imani tukiona tuliyoamini.
avancer au pas sa parole, son esprit, en accord avec l'Ancien, notre Dieu, jusqu'à ce que nous passions. Nous savons en effet que le message des temps,
Tunajua ya kwamba ujumbe wa wakati wa mwisho ni neno lililofunuliwa la Mungu.
parole révélée, nous avons dit à maintes reprises, prédication
Tumekwisha kusema mara nyingi ya kwamba kila mahubiri
de la parole de Dieu
inayotoka katika neno la Mungu inaturudisha siku zote kwenye neno la Mungu.
ramène à la parole. Amen.
Amina.
Dieu est le Dieu de sa parole.
Mungu ni Mungu wa neno lake,
C'est par la parole qu'il a créé toutes choses.
na ni neno ndilo alilotumikisha kwa ajili ya kuumba mambo yote.
Et sans la parole, rien ne peut être.
Na bila neno hakuna kitu kinachoweza kuwa.
Même pour Christ,
Pia kwa ajili ya Kristo maunabii yote yalikuwa yametolewa tangu mwanzo,
prophétie donnée à l'avance. Chaque parole de Dieu, pour autant qu'elle soit sortie de la bouche de Dieu,
na kila neno la Mungu kama vile lilivyotoka katika kinywa cha Mungu
fait partie du plan et du programme
ni sehemu ya mpango na mpangilio mzima wa Mungu.
Aucune de ces paroles
Hakuna hata moja ya maneno ya Mungu ambayo itakayokuwa ilikufa bure au kupita pembeni.
devenir caduque, manquée. Dieu
Kila neno lake litatimika kama vile alivyosema, na ni katika hayo ndiyo imani yetu inaujenga juu yake.
foi. Il est dit au verset 19,
Hapa inasema kwenye mstari wa 19 ya Isaya 38
le vivant, c'est qui te loue.
kwamba mwenye uhai ndiye ambaye atakusifu kama mimi leo.
Après-midi,
Na ninawaza ya kwamba nyuma mchana kati huu sisi sote tutaweza kushukuru Bwana,
véritablement le remercier.
tuweze kumshukuru kweli kweli kutoka vilindi vya mioyo yetu,
La prière commune,
na ombi la sisi sote pamoja linakuwaka na faida kubwa.
tous ceux
Ni kusema
qui auraient individuellement du mal
wale wote ambao wanaoweza kuwa na mashaka ya kuweza kufungua vinywa vyao kwa kushukuru Mungu,
participer à la prière et remercier le Seigneur.
na wale pia wote wanapaswa kujiunga ili waweze kuungana katika maombi na kushukuru Bwana.
Et d'armées peuvent
Mamilioni ya watu na maelfu na maelfu ya mamiliari ya malaika na makerubi na majeshi wanaweza kutangaza na kuweza kusifu Bwana, kutumikia Bwana.
pas besoin d'attendre les l'un après l'autre
Yeye iko na uongozi yote pale pale.
à tour de rôle, mais nous pouvons
Hatuwezi kuwa na mashaka ya kuweza kusimama au kuweza kusema kila mtu aweze kutoa sauti yake moja kwa moja baadaye, lakini sote tunapaswa kuungana na tuweze kuweza kuleta kwa Bwana wetu shukurani ambazo zinazomstahili.
Je voulais encore lire quelque
Ningetaka niweze kusoma tena andiko fulani, kwa maana neno la Mungu ni la damani sana kwa kiwango tunaweza kulizungumzia au kulizungumza usiku na mchana na kuweza kuingia ndani.
Dieu est en parler s'y plonger. Dans Ésaïe chapitre 25,
Ndani ya Isaya 25 kuanza kwa mstari wa 7 inaandikwa,
Ésaïe 25 verset 7,
Isaya 25 mstari wa 7,
il enlèvera le voile
naye katika mlima huu
tous les peuples.
ataharibu uso wa kifuniko kilichowekwa juu ya watu wote na kifuniko kilichotandikwa juu ya mataifa yote.
Les nations.
Mstari wa 8,
Jour,
atameza kifo
Dieu le Seigneur essuiera les
kisiwe tena milele, na Bwana Mungu atapangusa machozi toka nyuso zote, na haya ya watu wake ataiondosha toka dunia yote, maana Bwana amesema maneno haya.
de peuple, car
Amina.
le Seigneur a promis.
Maana Bwana ameahidi hivyo.
Promesse, il fera disparaître pour toujours.
Tazama ahadi,
Il essuiera les larmes de nos cœurs. Alors,
ataondoa kifo milele yote na atafuta machozi juu ya nyuso zetu.
la parole 21.
Hapa inalingana na neno la Ufunuo sura 21, na inasemeka hapa kuanza kwa mstari wa pili.
Chapitre 21, verset
Ufunuo sura 21 mstari wa pili.
du ciel d'auprès de Dieu, la ville sainte, Jérusalem,
Nami Yohana nikaona mji ule mtakatifu Yerusalema mpya ukishuka toka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi anayekwisha kupambwa kwa bwana harusi wake.
parée, verset 3.
Mstari wa 3.
De Dieu
Nikasikia sauti kubwa toka mbinguni ikisema, tazama hema ya Mungu ni pamoja na watu, naye atakaa pamoja nao, nao watakuwa watu wake, na Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao
avec peuple. Verset 4. Et il
na atakuwa Mungu wao. Mstari wa 4.
larme
Naye atapangusa kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwa tena, wala maombolezo, wala kilio, wala uchungu hautakuwa tena, kwa maana maneno ya kwanza yamekwisha kupita.
il n'y aura plus de deuil, ni de cri de la plus de douleur, car les premières
Haleluya!
Utukufu iwe kwa Mungu.
Ici, l'Ancien Testament, Dieu l'a exprimé par le prophète.
Hapa ndani ya Agano la Kale, Mungu alikuwa ameitamka kupitia nabii Isaya,
Il est dit si merveilleusement.
na inasemeka hapa kwa namna ya kimaajabu, Isaya 25 mstari wa 8, 25 mstari wa 8, ya kwamba hapa kwa maana Bwana alisema maneno haya.
25, verset 8. Ah, l'a promis. Et dans le Nouveau Testament,
Na katika Agano Jipya tunaona yale iliyokuwa imetangazwa katika Agano la Kale.
dans l'Ancien Testament, Dieu lui-même sera avec eux.
Ndiyo, Mungu yeye mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atapangusa kila machozi juu ya uso zao, na kifo haitakuwa tena.
Toute leur et la mort ne sera plus. Apocalypse 21, verset 3, 4.
Ufunuo 21 mstari wa 3 na wa 4.
Comment, comme nous pouvons ou nous, comme nous serons reconnaissants et joyeux quand il ne restera plus, plus rien,
Wapenzi, namna gani tutaweza kufurahi? Ona jinsi tutakapokuwa na furaha wakati hakutabaki hata kitu kimoja,
même aucune trace
pia hata nyayo moja ya yote ambayo iliyoanguka juu ya ulimwengu kwa sababu ya anguko.
abattue sur l'humanité à cause. Oui, il n'y aura plus de péché, plus de maladie, plus de mort, plus de souffrance, plus de plus de stress, plus d'enterrement, plus de cimetière, plus de plus rien.
Ndiyo, hakutakuwa tena dhambi, hakuta tena ugonjwa, hakutakuwa kifo tena, hakuna mateso, hakuna huzuni, hakuna manunguniko, hakuna maombolezo, hakuna kuzika, hakuna makaburi, hakuna kitu chochote, hakuna huzuni, haitakuwa tena.
Alors la bouche sera remplie de rire et la louange sortira de la langue.
Ndiyo, hapo sasa vinywa vitajaa macheko na sifa zitatoka katika vinywa vya watu.
Ce n'est pas une histoire, mais ça, c'est la réalité divine à laquelle toi et moi, nous prendrons part par la grâce de notre Dieu.
Hiyo siyo habari, lakini hiyo ni uhakika wa kiungu ambayo wewe na mimi tutapata sehemu ndani kwa neema ya Mungu wetu.
Amen.
Amina.
Car il l'a promis.
Kwa maana aliahidi,
Et ce qu'il a promis, il l'accomplira certainement.
na yale aliyoahidi ataitimiza kweli kweli.
Ce qu'il a arrêté, il exécute.
Yale aliyoamua anaitimiza.
Ensuite, l'autre passage, dans le prophète chapitre 49, juste pour vous montrer le parallèle avec Apocalypse 7.
Kisha andiko ingine hapa katika nabii Isaya kwenye sura 49, niweze tu kuwaonyesha uhusiano moja nikilingana na Ufunuo 7.
Il est dit ici dans Ésaïe 49,
Inaandika hapa katika Isaya 49,
Ésaïe
Isaya 49
49, à partir du verset 10.
kwanza kwa mstari wa 10.
Ils n'auront pas faim, soif,
Hawataona tena njaa wala kiu,
ne seront pas atteints par le vent impétueux, ni par le soleil brûlant.
wala jua halitawapiga tena,
Car celui qui leur fait miséricorde sera leur guide et les conduira près des
maana yeye anaye warehemu atawapeleka, naye ataongoza karibu na visima vya maji. Kama tunaweza kufungua tena katika Ufunuo sura 7, inaandikwa kote hiyo maneno mamoja
Et qui les mêmes paroles, qu'ils ne seront plus
inayosema ya kwamba
brûlés par le soleil
hawatapigwa tena na jua
et qu'ils n'auront plus faim ni soif.
na hawatakuwa tena na kiu na njaa.
Nous l'avons déjà mentionné hier soir.
Tumekwisha kuzungumzia kuhusu hayo jana jioni.
Apocalypse
Ufunuo sura 7 kwanza kwa mstari wa 15.
verset 15. C'est pourquoi ils sont devant le trône de Dieu, servent
Vile wako mbele ya kiti cha ufalme cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye anayeketi katika kile kiti cha ufalme
habitera dessus. Ils n'auront plus faim ni soif.
atafanya kao lake pamoja nao. Mstari wa 16, hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala moto wowote.
Soleil brûlant ne les aucune. Car au milieu les paix
Kwa maana mwana kondoo aliye katikati ya kiti cha ufalme atawaongoza, naye atawaongoza hata chemchemu za maji yenye uhai, na Mungu atapangusa machozi yote katika macho yao.
aux sources d'eau Dieu sera toutes larmes. N'est-ce pas là quelque chose de glorieux?
Amina. Hiyo sio kitu fulani cha utukufu.
Notre Dieu est riche en miséricorde, riche en grâce pour ceux qui acceptent
Mungu wetu ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa neema kwa wale ambao wanaokubali neema yake, wanaokuja kwake,
grâce, qui viennent à lui, qui ont besoin de son
wale wote wanaohitaji wokovu wake.
Il y a en effet des personnes qui n'ont pas besoin de l'aide et du secours de Dieu.
Sasa watu ambao wanaohitaji msaada na usaidizi wa Mungu, lakini Bwana yeye anasaidia wale wote wanaokuja kwake, wanaomtafuta na kutafuta uso wake.
Secours ce qui vient très brièvement citation,
Ningetaka niweze kusoma nukuu fulani
ceux qui sont peut-être agités
kwa ajili ya wale ambao wanaosumbuliwa
doctrine, peut-être troublés diverses doctrines.
na mafundisho tofauti, ambao wanaosumbuliwa na mafundisho tofauti.
Il est dit ici,
Inasemeka hapa
dans le livre Les Sept Sceaux, de même qu'il est écrit que personne ne connaît l'heure de sa venue,
ndani ya kitabu cha Mihuri Saba, kama vile inavyoandikwa ya kwamba hakuna mtu anayejua saa ya kuja kwake na hakuna mtu atakayejua siri za ngurumo saba.
mystère. Avez-vous tous entendu?
Mmekwisha kusikia yote?
Qu'en est-il alors de tous ceux qui
Sasa iko namna gani kuhusu wale wanaowazia kwamba wanajua siri za ngurumo?
disent-ils la vérité ou mentent-ils?
Watu hao wanasema kweli au wanadanganya? Ndiyo au hapana?
Je vous le dis, l'esprit de vérité est lié à Dieu et à sa parole.
Mimi nawaambia, roho ya kweli inafungwa kwa Mungu na neno lake.
L'esprit de mensonge est lié à tous ceux
Roho ya uongo inafungwa kwa wale wote ambao wanaotenda na kufanya uongo.
qui font le mensonge. Satan est le premier grand mensonge.
Na shetani ndiye mdanganyifu wa kwanza, na maandiko matakatifu yanasema ya kwamba yeye ni mdanganyifu tangu mwanzo.
Et les Saintes Écritures disent qu'il est le menteur dès le commencement. Et quand il parle de lui-même, il fait le mensonge.
Na wakati anapozungumza kuhusu yeye, anatamka uongo.
Il a commencé à le faire
Alianza kufanya hivyo tangu bustani ya Edeni na anaendelea hivyo pamoja na wale wote ambao wanaomsikiliza.
il continue avec tous ceux. Je relis
Ninasoma tena hii kwa furaha kubwa katika kitabu cha Mihuri Saba, kitabu.
dans la brochure Les Sept Sceaux. Car de même qu'il est écrit que personne ne connaît l'heure de sa venue, personne aussi ne connaîtra non plus
Kwa maana kama vile inavyoandikwa ya kwamba hakuna mtu anayejua saa ya kuja kwake, na hakuna mtu pia anayejua ambaye atakayejua pia siri za ngurumo saba.
tonnerre. Page 349
Ukarasa wa 349, paragrafu ya kwanza ya kitabu hiki cha Mihuri Saba.
de sept sceaux. Si nous nous réunissons, pas pour être mis en accord avec un homme, son nom, ou avec sa connaissance, mais pour être mis en accord avec Dieu pour la proclamation de sa précieuse et sainte parole.
Kama tunakusanyika na si kwa sababu tuweze kuua moja kwa moja na mtu au kukubaliana na mtu au kukubaliana na ujuzi wake au mafundisho yake, lakini tunakusanyika ili tuweze kukubaliana na neno wakati tuweze kukubaliana na Mungu wakati wa utangazaji ya dhamani ya neno la Mungu na takatifu, kwa maana ni katika hiyo ndio tuweza kutayarishwa
Et cela que nous avons afin que en accord, nous accorde.
ili tuweze kuungana moja kwa moja na Mungu.
Heureux celui qui peut dire oui et amen à ça.
Sasa heri mtu anayeweza kusema ndiyo na amina kwa ajili ya hiyo, na mtu ambaye asiyefanya hivyo kwa moyo wake wote
Il ne le fait pas de tout son et s'ouvre ainsi à bien des choses
anakuwa pale amekubalishwa tu kwa nusu na anajifungua kwa mambo mengine, na mambo mengine yataweza kutokea tena baadaye.
ensuite. Il est grand temps, crois, de prendre au sérieux ce que frère Branham,
Sasa ni muhimu sana, ni lazima sana tuweze kuamini na kukamata kwa makini sana yale ambayo ndugu Branham aliyosema.
le saint du cœur, lorsqu'il a reçu la semence
Alisema hali ya kimaandiko akionyesha kwamba akasema kwa moyo ulio takatifu na kusema ya kwamba wakati alipopokea mbegu ya neno alifanya ili mbegu hiyo
fait de sorte que cette semence ne puisse plus être croisée ni mélangée, mais elle reste, demeure la semence originale.
isiweze tena kuunganishwa au kubandikizwa au kuchanganyishwa, lakini iweze kubaki kuwa hiyo mbegu ya kwanza ya kiungu au mbegu halisi ya kiungu.
La parole est la semence originale de Dieu.
Na neno la Mungu ndiyo mbegu halisi la Mungu.
Tous ceux qui sont nés de Dieu
Wale wote waliozaliwa na Mungu
d'entendre la parole.
wana haki ya kusikia neno la Mungu.
Il est écrit aussi,
Inaandikwa
il est écrit aussi, celui qui est de Dieu entend la parole.
pia kwamba yule aliye wa Mungu anasikia maneno ya Mungu. Yohana 8, Yohana sura 8 mstari 47.
Il dit 340. Tout ce que je sais, c'est déploie le mystère, le silence s'installe dans le ciel.
Inaandikwa hapa kwenye ukarasa wa 341. Yote ninayojua ni kwamba ngurumo ziliposikilikana, kimya ikakuwa ndani ya mbingu, na kose saha imekwisha kufika kwa ajili ya mtu huyo mkubwa aweze kuja na kuonekana.
L'heure peut-être déjà venue pour cette grande personne que nous attendons de parler. Peut-être que ont été posées par ce ministère.
Akose misingi imekwisha kuwekwa kwa ajili kupitia mtu huyo au kupitia huduma hiyo, na ninajaribu kuweza kuleta watu kwenye neno.
J'ai essayé de ramener quel était le but de ce ministère.
Sasa lengo ya huduma hii ni nini?
Ramener les hommes parole.
Huduma hii ilikuwa ni ya kuleta watu juu ya neno la Mungu.
Tous les prophètes ont été envoyés par Dieu pour ramener le peuple de Dieu.
Manabii wote walitumwa na Mungu ili walete taifa la Mungu kwa Mungu.
Si Cela est le cas, alors je vous quitterai pour toujours.
Sasa kama ni hivyo, sasa nitawacha milele yote,
Il n'y aura pas deux d'entre nous à la fois.
na hakutakuwa wawili kwa mara moja katikati yetu. Kwa mara moja hakutakuwa watu wawili kwa mara moja katikati yetu.
Je devrais diminuer qu'il puisse
Na kama ni hivyo sasa, inaomba mimi nishuke ili yeye apande.
J'ai eu le privilège de voir ce déploiement.
Nilikuwa na heri ya kuona hiyo mpangilio.
C'est la vérité.
Ni kweli
Il a vu des choses.
aliona mambo
Et cela en vision.
na aliona katika maono kama vile Yohana juu ya kisanga cha Patmo.
Jean, mais nous, par la grâce de Dieu, nous aurons le privilège d'assister à ce que les prophètes ont vu en vision.
Lakini sisi kwa neema ya Mungu tutakuwa na heri ya kupata sehemu katika yale ambayo manabii waliona ndani ya maono.
Nous aurons la grâce, le privilège d'expérimenter
Tutakuwa na neema na heri ya kuweza kuishi yale ambayo manabii waliona, kwa maana sasa ni muda wa mwisho wa mambo yote.
toutes choses que Dieu fait, il sera
Kwa maana yale ambayo Mungu aliyoamua kufanya ataifanya kwa muda mfupi, kwa maana wakati imefika kwa mwisho wake, na hapo hakuna mashaka juu ya maneno haya.
est arrivé à son achèvement. À ce sujet. Un grand diplomate américain,
Kuna diplomati mkubwa wa Marekani aliyesema kwa juma fulani iliyopita
nous sommes la première génération
ya kwamba sisi ni kizazi cha kwanza
qui sait que nous sommes la dernière.
ambacho kinachojua kwamba sisi ndio wa mwisho.
Un homme
Wazia mtu aliye msiamini, mtu msiamini akasema ya kwamba sisi tuko kizazi cha kwanza kinachojua ya kwamba sisi ndiyo kizazi cha mwisho.
sommes la première génération, sommes la dernière. Dieu peut même diriger les non-croyants
Mungu pia anaweza kuongoza wasioamini kama vile chemuchemu za maji.
dit
Ninawaambia kama vile niliwaambia siku ya tatu jioni wakati nilipolala Zurich kwenye hoteli ya uwanja wa ndege katika chumba 409, kichwa nilipokuwa nikigunja kwa mara ya kwanza
j'étais j'ai passé une nuit à Zurich, l'hôtel de l'aéroport, dans la chambre 409, à la tête accrochée. Savez-vous ce qui était écrit? Last Day.
kwenye mashini ya Rolls Royce. Mnajua ilikuwa inaandikwa nini juu yake? Last days, siku za mwisho.
910. Quel que soit l'auteur,
Katika mwaka 1918, iwe mwanzilishi wa kitu hicho, iwe mwenyewe alijenga hiyo,
quel que soit l'ingénieur trouvé à travailler sur cette
nani anayejua nani aliyetumika juu ya kazi hiyo?
Rolls-Royce joliment décorée,
Rolls Royce iliyokuwa imechapwa vizuri,
mais ne ressemble pas à une voiture ou un avion, mais dans les années 1918,
lakini haifanane na gari au ndege leo. Lakini katika mwaka 1918 na ni katika picha yote ilikuwa ikiandika katika maneno makubwa kubwa, ikiandikwa kwamba last days, siku za mwisho.
et en majuscule, des derniers ont le pressentiment
Pia hata wasioamini wana nia na wanakuwa na uvuvio wakijua ya kwamba siku za mwisho na wakati wa mwisho umekwisha kuanza.
dernier jour, dernier temps. Par la grâce de Dieu, nous pouvons faire partir de ceux
Lakini kwa neema ya Mungu tunaweza kuwa sehemu ya wale
qui ne se contentent pas de dire que nous sommes la première
ambao hawafurahishwe tu kuweza kusema ya kwamba sisi tuko kizazi cha kwanza kinachojua ya kwamba ndicho kizazi cha mwisho, lakini tunaweza kuwa kizazi ambacho kinaweza kuishi
qu'elle est la dernière, mais pouvons être la génération qui peut vivre, expérimenter la visitation de la dernière fois dans le temps de la grâce.
na kufanya mazoezi ya kutembelewa kwa kiungu kwa mara ya mwisho katika hii wakati wa neema. Amina.
Ça, c'est le plus grand privilège.
Na hiyo ndiyo heri kubwa ya wakati wote.
Voilà, quelque part, si le Seigneur est demandé au commencement,
Ndugu Branham alisema mahali fulani ya kwamba kama Bwana angeliweza kuuliza kwa mwanzo,
dans quel temps voudrais-tu me servir?
unaweza kunitumikia katika wakati gani? Ungeliweza kupenda kuishi katika kizazi gani?
Je réponds spontanément, Seigneur, je veux vivre cette génération
Mimi ningeliweza kusema, Bwana, ninataka niweze kuishi katika kizazi hiki na kukutumikia ndani ya kizazi hiki.
te servir. D'un côté, un temps mauvais, un temps comme il y en a jamais
Kwa upande mmoja ni wakati mbaya, ni wakati kama vile haijakuwa kwa mwanzo, na kwa upande mwingine ni wakati ya utukufu, ni wakati ya ajabu,
D'un autre côté, une époque glorieuse, une époque merveilleuse, la révélation divine de la parole de Dieu et Et de sa volonté
ufunuo wa kiungu wa neno la Mungu na wa mapenzi yake kama vile haijawahi kufanyika tangu mwanzo.
jamais. Tout est en accord.
Yote inatembea pamoja. Amina.
Mais nous devons nous laisser accorder par Dieu.
Lakini tunapaswa kujiacha tuweze kuungana na Mungu,
Pas seulement une devise que l'on fabrique.
na sio tu matamshi au maneno unaweza kutengeneza, lakini mambo yote yanapaswa kufanyika mahali njema.
Tout doit être bien. Doit être mise à l'œuvre. Et il y a un seul maître, Seigneur Jésus-Christ.
Mkono ya mwalimu inapaswa kuwekwa kwenye kazi, na kuna mwalimu mmoja ni Bwana wetu Yesu Kristo, na yeye alitembea katikati ya vinara saba vya dhahabu, na si kwa sababu alikuwa na wakati mingi, lakini kwa sababu wakati ilikuwa imekuja ili aambie makanisa kupitia neno lilofunuliwa na kupitia Roho yale ambayo inapaswa kusemeka.
Sept chandeliers. Pas parce qu'il avait beaucoup de temps, mais parce que le temps venu de dire aux églises la parole révélée par l'Esprit ce qui doit
Amina.
heureux l'homme qui reconnaît la bonté de Dieu dans cette
Sasa heri mtu ambaye anayetambua wema wa Mungu katika siku hizi, na pia kutambua ujanja wa adui anayetaka siku zote kuchukua watu mbali na neno.
la ruse de l'ennemi veut toujours éloigner et il a en effet des interprétations qui sonnent
Kuna matafsiri ambazo zinaweza kusikilikana vizuri
dans la parole. Il y a toujours un sérieux, mais dans l'interprétation, tout est oh, ça passe.
ndani ya neno, mnakuwa uhakika fulani, lakini katika matafsiri mambo yote inafanyika mahali yote. Oh, inaweza kuwa kama vile inasikilikana kama vile mafriandizi inayosikilikana vizuri kwenye kinywa, lakini katika tumbo inakuwa kitu kingine.
Mais dans l'estomac, alors, Dieu que nous n'écoutions plus que lui.
Lakini Mungu anataka ili tusiweze kusikia mtu mwingine ila yeye, na hiyo imekwisha kusemeka katika karamu ya Kana huko Galilaya, ya kwamba mfanye yote atakayowaambia.
Cela a été dit de Cana, ce qui vous dit en deux, c'est lui que vous devez
Yohana 2:5. Ni yeye ndiye mnapaswa kusikia katika Mathayo 17:5.
7 verset 5.
Nasi tunakubalishwa kama tuna neno lilofunuliwa, kama vile msimamo ikiwa pamoja na neno liloandikwa la Agano la Kale na Agano Jipya.
Nous avons la parole révélée en équilibre avec la parole écrite. L'Ancien
Amina.
Alors nous sommes convaincus que l'Esprit de Dieu nous introduira, conduira dans toute la vérité, nous y maintiendra jusqu'au retour de Jésus-Christ, notre Seigneur.
Na sasa tunakubalishwa ya kwamba Roho wa Mungu itatuongoza na itatuingiza, itatuongoza na kutuingiza katika kweli yote, na itatusimamisha ndani mpaka kurudi kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Il existe une église épouse comme Marie
Kuna kanisa bibi harusi ambalo kama vile Maria
sera vierge
litakalo kuwa bikira kwa mwisho, ndani yake mutakuwa neno la kweli.
en elle, il y aura la parole de vérité.
Amina.
Dieu placera en elle la parole
Na Mungu ataweka ndani ya kanisa hilo neno la ahadi
et l'amènera à son accomplissement,
na ataliongoza mpaka utimilifu wake,
comme cela s'est produit pour Marie.
kama vile ilivyofanyika kwa ajili ya Maria.
Et pour cela,
Na kwa ajili ya hiyo ndiyo kuna mmoja anayesema amina.
fin, quelqu'un dit Amen. Je pensais que nous avions été prêchés, nous étions déjà tous morts.
Nawaza ya kwamba tulikuwa tulihubiriwa, lakini nilikuwa nikiwaza ya kwamba tumekwisha kufa sisi sote, lakini inaonekana ya kwamba mundani mwetu mna uzima, na kwa ajili ya hiyo tunaweza kusema haleluya kubwa, kwa maana Mungu amezungumza na neno lake ni hai.
Non, il y a encore à cela nous dire, Alléluia, car Dieu parle et sa parole vivante. Et qu'est-ce qu'a dit Ésaïe?
Na Isaya alisema nini?
Ce ne sont pas les morts, mais c'est le vivant qui loue.
Alisema ya kwamba sio wafu, lakini walio hai ndio wanakusifu.
Ainsi, celui qui a reçu la vie ne peut faire autrement que de louer le nom du Seigneur.
Na hivyo sasa, yule aliyepokea uzima wa Mungu hawezi kufanya kitu kingine ila kusifu jina la Bwana.
Et comme nous l'avons dit,
Na kama vile tulivyosema mara nyingi,
nous ne le faisons pas.
sasa kama hatufanyi hivyo,
Nous en qui Dieu a
sisi ambao Mungu aliyofanya mambo makubwa ndani yetu, sasa nani atakayeweza kumsifu?
aujourd'hui, nous voulons remercier, le remercier, faire tout notre cœur.
Nani atakayeweza kumsifu? Leo tunataka tuweze kushukuru Bwana, tumshukuru kwa moyo wetu wote na nafsi yetu yote.
Aujourd'hui, nous voulons nous laisser
Leo tunataka tuweze kujiacha tuungane na yeye na kumwambia Bwana, wewe ni mwalimu, nishike,
par lui. Seigneur, tu es le maître, prends-moi, accorde-moi Accord de tous les côtés de mon cœur. Alléluia.
Unipatie kwa upande wote wa moyo wangu. Haleluya.
Chaque note de ta parole résonne en moi.
Ili kila nukta ya neno lako liweze kusikilikana ndani yangu kama vile unavyotaka wewe mwenyewe.
Amen.
Amina.
Un accord total avec Dieu et avec sa parole.
Kuungana ya ujao pamoja na Mungu na neno lake,
Une harmonie divine
umoja wa kiungu katikati ya bibi harusi,
au milieu de l'épouse. Une harmonie divine
uhusiano ya kiungu
entre l'épouse et l'époux.
katikati ya bwana harusi na bibi harusi, kwa maana ni roho moja na neno moja ambalo tuliweza kuwa nalo.
Le même esprit, la même parole,
Amina.
la même semence, la même semence,
Mbegu moja, mbegu moja ya neno,
même parole prophétique, même bouche utilisée pour Christ le Rédempteur.
maneno moja ya unabii, kinywa kimoja ambacho Mungu aliyotumikisha ili aweze kutabiri kuhusu Kristo mkombozi, na ni hiyo kinywa moja ndicho kiliyozungumza huyo Isaya moja, hao manabii wa moja, huyo Daudi mmoja
Et la même bouche qui a parlé, le même Ésaïe, le même prophète, le même David qui s'est exclamé, mon Dieu, mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné?
aliyesema kwa sauti kubwa, Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha?
C'est par lui que Dieu a dit beaucoup de choses.
Na ni kupitia yeye ndiye Mungu alizungumza mambo mengi.
Donc, le même Dieu, la même parole, le même esprit,
Na hapo sasa huyo Mungu moja, hilo neno moja, hiyo roho moja,
dit le Rédempteur et les rachetés sont liés.
na hivyo mkombozi na waliokombolewa wote wanaungana pamoja.
Comprenons-nous cela? Le Rédempteur et les rachetés sont liés.
Tumeelewa hiyo? Mkombozi na waliokombolewa wote wanaungana pamoja, yeye wa kwanza
Lui le premier d'entre plusieurs frères.
katikati ya wandugu wengi.
C'est pour cela qu'il pouvait dire, je monte vers
Na ni kwa sababu ya hiyo ndiyo ningeweza kusema ninapanda kwa baba yangu,
je monte vers mon Dieu, votre Dieu, vers mon Père, votre Père.
ninapanda kwa Mungu wangu na Mungu wenu, na baba yangu na baba yenu, kulingana na Yohana 20:17.
Selon Jean 1, verset 17. Nous sommes nés de nouveau de la même semence divine de la parole et une espérance.
Nasi tumezaliwa upya na mbegu hiyo moja ya kiungu ya neno kwa ajili ya tumaini iliyo hai.
Ce que nous serons n'a pas encore été manifesté.
Yale tutakayokuwa haitaonekana bado, lakini wakati mambo hayo yatakapoonekana, na sasa
Mais lorsque cela sera manifesté, alors nous serons semblables à lui.
tutafanana naye, kulingana na Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 2.
1 Jean chapitre 3 verset 2. Alléluia. Gloire à Dieu.
Haleluya, utukufu kwa Mungu.
Alors nous serons semblables à lui.
Na hapo sasa tutafanana naye,
Que nous puissions croire, le croire ou non, nous pouvons tous le croire.
tuiamini au hapana, tunapaswa sisi sote kuiamini, tuielewe au hapana, tunapaswa kuiamini.
Nous puissions le comprendre ou non, nous pouvons tous le croire.
Na ni kweli, kwa maana Bwana alisema katika neno lake.
Que le Seigneur l'a dit. Alors puissent toutes les pensées que nous avons méditées
Sasa hata mawazo yote ambayo tuliyoweza kuwazia kuao kuzungumzia kuhusu
tirer de la parole de Dieu,
maneno yote tuweza kuzungumzia weekend hii ndiyo ya neno la Mungu iweze kuingia kwa kilindi ndani ya mioyo yetu, ili tuweze kulinda neno lake kama vile Daudi alivyosema,
pénétrer profondément, afin que nous gardions sa parole, comme David l'a dit, afin de ne pas pécher contre toi.
ili nisitende dhambi,
9 et 11.
nisiweze kutenda dhambi, kulingana na Zaburi 119:11.
Gardons la parole de Dieu comme une semence divine. Alors nous
Kama tunaweza kulinda neno la Mungu kama vile mbegu ya kiungu ndani yetu, hapo sasa kwa kutokuamini kunaweza kuanguka.
l'incrédulité. De la prédication ne vient pas l'incrédulité, de la prédication de la parole
Katika neno hamutoke kutokuamini.
vient la foi, selon Romains 10, 17.
Katika mahubiri ya neno la Mungu munatoka imani, kulingana na Waroma sura 10:17.
C'est par cette foi vient de la parole de Dieu que l'incrédulité réduite à néant.
Na ni imani hiyo ndimo munatoka neno la Mungu.
Alléluia. Alors, nous faisons comme Paul l'a dit, je crois, c'est pourquoi je parle.
Na hapo sasa kutokuamini kunaanguka. Haleluya. Na tunafanya kama vile Paulo alivyosema, ninazungumza kwa maana naamini.
Et parce que nous croyons, nous prions. Croyons, nous chantons.
Amina. Wakorintho wa pili sura 4:13.
Tout cela base de la foi.
Na tunaamini, na ndio maana nasi tunaomba. Kwa sababu ya hiyo tunaamini na tunaimba pia.
De même Abraham cru ce que Dieu lui a dit,
Na hiyo tunafanyika kwa sababu ya msingi wa imani. Amina. Na kwa sababu Abrahamu aliamini yale ambayo Bwana Mungu alivyomwambia, na hivyo
de la même manière, Abraham croit ce que Dieu dit.
hivyo kwa iko kitu moja kwa ajili ya uzao wa Abrahamu, kwa maana yeye aliamini yale ambayo Mungu aliyomwambia.
Abraham ne la parole.
Abrahamu aliamini na hakuna kitu kilichoweza kubadilika ndani yake, na neno la ahadi la kiungu lilikuwa limelindwa ndani ya mtu huyo, na Mungu akabadilisha mwili wake na ikaifanya kuwa kijana.
La parole de la promesse divine avait gardé en son homme, a pu transformer son corps et le faire devenir. Alléluia. De même ne vous inquiétez donc pas de savoir comment la transformation du corps aura lieu.
Haleluya! Na iko hivyo hivyo kwa ajili yetu. Msijisumbue namna gani kubadilishwa ya mili yetu itakapofanyika, lakini mpokee tu neno la ahadi ya kiungu na muache neno hilo liweze kukamata uzima kupitia Roho Mtakatifu na kugeuka nguvu ya Mungu ndani yetu, na Mungu atashughulikia mambo yote yanayobaki.
Recevez seulement la parole prophétique et laissez cette parole prendre par le Saint-Esprit et devenir force de Dieu en Et Dieu pourvoira pour le reste.
Haleluya! Ni kusema sio sisi tutakaofanya hivyo, lakini yeye aliyeshughulikia mambo yote.
Ce n'est pas nous qui le faisons, c'est lui qui a pourvu. N'est-ce pas merveilleux?
Si ajabu Injili inabaki kwa Injili, habari njema kwa ajili ya wale wote wanaolipokea ndani ya imani.
L'évangile est l'évangile. La bonne nouvelle pour tous ceux qui la dans la foi. Loué soit le nom du Seigneur.
Jina la Bwana lisifiwe.
Venez maintenant et nous vous offrirons tous ensemble Seigneur.
Mkuje sasa na tutaweza kutoa sisi sote pamoja maabudu yetu kwa Bwana hapa mbele.
Amen.
Amina.
Nous voulons tous fermer nos yeux,
Tunataka sote tuweze kufumba macho yetu,
mais ouvrir nos cœurs
lakini tufungue mioyo yetu na vinywa vyetu
et rendre grâce au Seigneur
na kusifu Bwana
de tout notre cœur.
kwa mioyo yetu yote mbele ya uso wake.
Tous le faire.
Tunataka tufanye hivyo sisi sote.
La présence de Dieu est parmi nous.
Uwepo wa Mungu uko pamoja nasi.
Il nous a parlé dans sa sainteté.
Alituzungumzia katika utakatifu wake.
C'est le grand maître.
Yeye ni mwalimu mkubwa.
Il veut accorder, accorder jusqu'à ce que tout.
Anataka ili atupatie mpaka mambo yote iweze kuwa moja kwa moja na yeye na neno lake.
Et c'est ce que nous voulons lui demander.
Na ni hiyo ndio tunataka tuweze kumuomba sasa.
Mais pas seulement ça, mais nous voulons aussi le remercier parce que nous croyons.
Lakini sio tu hiyo, tunataka pia tuweze kumshukuru kwa maana tunaamini ya kwamba atafanya hivyo.
Aujourd'hui, nous voulons remercier pour ce qu'il dit,
Leo tunataka tuweze kushukuru Bwana kwa ajili ya yote aliyosema, alituzungumzia
parlé, pour le rassemblement et la concordance, tous les passages bibliques, parole de la pour
kwa ajili ya makusanyiko na kuungana na maandiko zote za Biblia, za neno lilofunuliwa, za neno liloandikwa, na kwa ajili ya umoja wa kiungu.
aujourd'hui, veut être remercié par moi.
Leo Mungu anataka iweze kushukuriwa na wewe na mimi na sisi sote kwa neema yake.
Père, t'entends encore et avoir
Tuweze kumpatia sifa yake. Leo kama kuna wandugu ambao wanaosikia kwamba unaweza kumshukuru kwa sauti kubwa, mfanye hivyo tu kwa upole.
nous pouvons tous Seigneur.
Tuweze kumuomba sote pamoja na tuweze kushukuru Bwana.
Tout notre cœur,
Tunaamini sisi sote kwa moyo wetu wote bila hata mashaka.
question. Nous l'avons souvent dit, nous pouvons faire confiance.
Tushakasema hivyo mara mingi. Tunaweza kutumainia Mungu.
Nous pouvons le croire.
Tunaweza kumwamini.
Ce qu'il a dit, il tient serment.
Yale aliyosema yeye anaishika kweli kweli.
Ce qu'il a décidé,
Yale aliyoamua yeye anaitimiza.
chère sœur, crois-le aussi.
Dada mpendwa, na wewe waamini hivyo. Ndiyo.
C'est de qui je parle.
Ninajua ni nani anayemzungumzia. Wewe na wewe amini hivyo. Amina.
Il est là pour
Yeye yuko hapa kwa ajili ya sisi sote.
nous tous.
Kwa ajili ya sisi sote.
Que souhaitons-nous?
Tunahitaji nini?
Nous souhaitons que le feu de Dieu
Tunahitaji ile Mungu, tunahitaji ili moto, tunahitaji moto wa Mungu uweze kuwashwa.
veut. Il a besoin de charbon. Oui, il faut que
Yeye ni Bwana, anajua pia.
remercier soit notre Dieu. Ne remarquez-vous pas
Anahitaji makaa.
que Dieu nous a
Ndiyo. Moto wake unaweza kuwa hapa. Jina lake liweze kusifiwa na kutukuzwa.
le temps pour nous faire
Mtambue, amtambue ya kwamba hizi ni masaha.
pas penser à des choses.
Mungu atuunganishe sisi sote pamoja. Tusiweze kuangalia majira ya dunia. Tusiwazie, tuweze kuacha mambo hayo yaweze kupita.
Prenions au sérieux le Dieu à chaque
Hamwazie ya kwamba ni lazima sana tuweze kushika mazungumzo ya Mungu kwa makini sana kila wakati anapotuzungumzia, na hiyo itatuletea matunda.
entendu l'appel. Entendu la parole ces dernières années.
Itakuwa ya lazima sana. Wengi walisikia neno la Mungu katika miaka hii iliyopita, lakini haikugeuka kuwa ufunuo kwa ajili yao.
C'est devenu une révélation. Temps est avancé.
Sasa wakati umesonga.
Dieu veut maintenant
Mungu sasa anataka ili aweze kufanya kitu fulani kwa makini sana au kwa uhakika sana, pamoja na wale ambao Bwana atakaochukua nyumbani.
une chose très que doit pouvoir compter sur nous, nous faire confiance.
Anapaswa kututumainia, anapaswa kututumainia, anapaswa kujua ya kwamba tunamwamini kwa ujao tangu mwanzo mpaka mwisho.
Doit savoir que nous le croyons du début jusqu'à la fin, nous le comprenions ou non.
Tuielewe au hapana, neno lake ni takatifu.
Interruption, quelqu'un dit, et l'assemblée doit être un.
Kuna maneno yanayosema kwamba kusanyiko linapaswa kuwa moja, ndiyo, na ndugu Frank ndiye anasema kwamba kusanyiko linapaswa kuwa moja, tunapaswa kuungana. Na hapo sasa kuungana au kuwa moja inapaswa kuanza kwa kila mmoja binafsi, na hapo sasa sisi sote tunaweza kuungana sisi kwa sisi. Ndani ya nabii Isaya inaandikwa ya kwamba funguo uko juu ya bega lake na utawala wake hautakuwa na mwisho, itafika mwisho. Isaya 9:5. Ufunguo, yeye ana funguo na ufunguo huo katika neno lake, na wakati anapofungua na anapotupatia, na hakuna mtu anaweza kufunga, na hapo sasa tutakuwa tumepewa, na hapo sasa itakuwa vizuri. Ona jinsi ni ajabu kuona kama tunaweza kutambua neno liloandikwa, neno lilofunuliwa, neno la mitume, la manabii, la agano la kale, Agano Jipya, yote inatembea pamoja, na si myo mtu aliyofanya hivyo, lakini Mungu. Na sisi tuko hapa ili tuweze kuacha Mungu aweze kutenda. Jina la Bwana liweze kusifiwa. Wapenzi, hiyo inapaswa kutushika tena upya ndani ya nafsi. Neno lake linapaswa kugeuka kuwa kubwa, inapaswa kuwa kubwa kwa ajili yetu, na neema yake inapaswa kuwa pia kubwa kwa ajili yetu. Na hapo sasa kutafanyika mambo iliyo makubwa kwa ajili ya msaada wake, nasi tulikamata njia njema, na kama vile Bwana alivyosema kwa ndugu Branham kwa wakati huo, alifanya uchaguzi njema. Ilikuwa ni uchaguzi njema, ilikuwa ni njia yangu. Wale ambao waliotayarishwa na Mungu wanaweza tu kufanya uchaguzi njema, na uchaguzi hiyo kwa maana wataifanya kwa sababu walichaguliwa na yeye. Nasi tunaweza kuiamini hiyo, tunaweza kumchagua. Hatungeliweza kumchagua kama yeye hangeliweza kutuchagua. Moja inaenda na nyingine. Yeye Mungu wetu ndio anapaswa kupatia sifa. Uwepo wake huko hapa sasa, naye ametuzungumzia, na ndani ya uso wake unaweza kulia, unaweza kucheka, unaweza kuomba na kufurahi. Kila mtu atajisikia kuwa huru. Mnasikia nyote kuwa huru? Sisi sote kweli kweli, sisi sote, kila mtu anapaswa kusikia kuwa huru. Mtu anayeweza kulia aliye, yule anayetaka kucheka acheke, lakini sisi sote tuko mbele ya Mungu, mmoja na maumivu na mwingine. Mtu mmoja anaweza kuwa na maumivu na hawezi kucheka, mwingine anaweza kufurahi, hawezi kulia, lakini Mungu anajua mmoja na wengine, anatujua sisi sote, na sisi sote anatujua sisi sote. Na kama kuna mmoja anaweza kuwa kimya, kama mtu anaweza kuwa na sauti kubwa anaweza kusikia, kama kuna mtu anaweza kuwa kimya anatujua sisi sote, anaweza kutuelewa, kwa maana yeye anatuelewa. Ona jinsi yeye ni wa ajabu, ni wa rehema, yeye ni mwaminifu. Jina lake liweze kusifiwa na jina lake takatifu. Mara nyingi najisikia kwamba sistahili sana sana wakati ninapowaza ya kwamba wengi wanapaswa kuchunga pesa na wanafanya safari iweze kuja katika masafari kwa ajili ya kusikia neno la Mungu hapa na hapo. Sasa nasemaka, oh Bwana Mungu wangu, basi niruhusu niweze kutangaza neno lako, ni kwa sababu tu ya watu hao. Na nawaambia kitu moja, saa itakuja watu watatamani kuweza kufanya safari, waweze kusafiri, wataenda upande mmoja wa bahari na upande mwingine wa bahari kwenda kutafuta neno la Bwana, lakini haitawezekana, hawatalipata, na wakati utakuwa imepita, na hapo sasa watakuja. Lakini leo sisi tunatembea, tunasafiri, leo tunafanya hivyo, lakini siku moja itakuja ambayo wengine watakuja, na hapo watakuwa wamechelewa.
Que vous ne soyez pas désolés. Tout ce que vous avez sacrifié pour Dieu valait la peine.
Msijisumbue sana au kuhuzunishwa. Yote ambayo unaweza kupoteza kwa ajili ya Mungu, yote itakuwa ya lazima sana.
Tant de choses
Mnaweza kupoteza mambo mengine yote kwa ajili ya bure,
que nous ne soyons pas désolés.
lakini tusiweze kuhuzunishwa
Au contraire, nous voulons encore
kwa sababu ya yote ambayo tuweze kufanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu, lakini tuweze kushukuru Mungu kwa maana atupatia bahati yao heri hii.
que nous avons l'occasion. Oh, comme la parole,
Oh, ona jinsi neno lake lingepaswa kugeuka kuwa la thamani.
frères et sœurs, centaines d'évangélistes en Amérique.
Ndugu na dada, kuna maelfu, kuna mamia na mamia wainjilisti wa huko Marekani wakati ndugu Branham alipokuwa hapo, mamilioni ya waamini walikuwa pale, lakini kila mtu alikuwa akifuata njia yake, lakini Mungu atupatia neema yake.
Encore en vie. De Dieu, chacun au programme. Dieu nous fait grâce. Nous, les plus
Sisi ambao tulio wanyonge na wasiostahili, na ndiyo maana
Les malheureux entendront et se réjouiront. Alléluia.
wenye huzuni watasikia na watafurahi.
Gloire à notre Dieu.
Haleluya, utukufu iwe kwa Mungu wetu.
Louange. Nous pouvons nous réjouir.
Shangwe na shukurani iwe kwa Mungu wetu.
Même si la joie n'est pas encore tout à fait.
Tunaweza kufurahi hata kama furaha haitaweza kuwa kamilifu, ndiyo, lakini hapa karibu itafika.
Oui, beaucoup.
Ndiyo, shangwe na shukurani, ndiyo, wengi watakuja. Ninaamini hiyo, ninaamini hiyo.
Seigneur ne nous laissera pas sans réponse.
Bwana hata tuacha bila jibu.
Et Dieu nous a préservés de juger et de condamner.
Na Mungu alitulinda tusiwe wa kuhukumu na kuamua maamuzi fulani au kuhukumu namna nyingine.
Et si nous mentionnons quelque chose avec une telle douleur dans nos âmes
Lakini kama naweza kutamka kitu fulani,
que personne ne peut comprendre.
ninaweza kuwa na huzuni kubwa, ninakuwa na huzuni kubwa ambayo mtu fulani hawezi kuelewa, lakini najua kwamba Mungu atafanya mambo yote vizuri.
Tout bien.
Jina la Bwana liweze kusifiwa sana. Ndugu Rusi ataomba. Mungu mwaminifu, tunakushukuru
En ce moment,
katika saa hii na wakati huu.
en vérité, tu n'es pas loin.
Kweli hauko mbali, wewe ni Mungu uliye karibu.
Tu es un Dieu. C'est pourquoi nous te louons et nous t'adorons en tant que ton peuple, comme en tant que le troupeau de comme ceux que tu as appelés dans ces jours.
Ndiyo maana tunakusifu na tunakuabudu sisi kama vile taifa lako, kama kundi la mkono wako, kama vile wale ambao ulioita katika siku hizi.
Nous avons entendu ton appel.
Tulisikia mwito wako,
Nous ne savons pas comment ça va continuer.
hatujue mambo yataendelea namna gani Bwana, lakini wewe unajua njia,
Tu connais. Et nous ne nous éloignerons pas, Seigneur.
na hatutaenda mbali Bwana, hatutatikisika mpaka uweze kuongoza mambo yote Bwana.
Bougerons pas. Prenne le devant au Seigneur. Louange soit honneur.
Sifa iwe kwako Bwana, utukufu iwe kwa jina lako, o Mungu mwaminifu.
Ne pouvons-nous te dire?
Tunaweza kuambia nini?
Nous te supplions simplement, reste avec nous.
Tunakusihi tu ubaki pamoja nasi.
Nous voudrions demeurer longtemps, pas y rester.
Tunataka tuweze kudumu pamoja nao na wewe wakati wote inapostahili kuweza kudumu pamoja nao.
Nous avons entendu, nous ne connaissons ni l'heure, ni l'heure.
Tumesikia, hatujue saa au siku ambao utakao kuja kutafuta walio wako, taifa lako, lakini Bwana tunataka tuweze kuwa karibu yako, tuweze kuwa kwenye mlango
Chercher ton peuple. Nous savons. Nous voulons tous, et vieux, nos enfants, nous te remettons.
Bwana.
Tu es capable
Tunataka tuweze kuwa wa hesabu hiyo, wa vijana na wazee, majamaa walio mbali na karibu.
de faire, capable de réparer tout pour ta vie.
Bwana, tunaweka yote kwako Bwana. Wewe uko na uwezo ya kuokoa, una uwezo ya kufanya yote, una uwezo ya kutengeneza yote kwa ajili yetu mbele ya kuja kwako Bwana.
Seigneur, peut-être beaucoup de choses ne sont pas comme elles devraient être, mais à
Bwana, tunajua ya kwamba mambo mengi haitakuwa kama vile ipasha kuwa, lakini mbele ya macho yako inaweza kuwa tofauti na hiyo.
être fidèle. Oui, tu nous as rendus,
Ndiyo, Mungu mwaminifu, wewe unatuona, ulitukomboa, ulitufanya kuwa huru, na ndiyo maana tunakusifu na tunakuabudu na tunakuomba uwe pamoja nasi sasa wakati tunapotengana.
te louons et nous t'adorons et nous te prions. Sois avec nous nous allons nous séparer. Bénis nos précieux frères et sœurs
Ubariki wa ndugu yetu wa damani na wadada yetu wa damani wakati tunapokuwa kwenye njia yetu ya kurudi nyumbani.
Tu nous as bénis être en communion et avec toi, Seigneur.
Bwana, utubariki sote pamoja. Tuliweza kuwa na ushirika pamoja nawe na pamoja na sisi sote Bwana. Endelea kufanya hivyo mpaka tuweze kuwa pamoja na wewe katika utukufu.
Soyons toi dans la où nous serons ensemble avec toi et avec
Mahali tutakapokuwa pamoja na wewe, pamoja na wewe na pamoja na watakatifu wengi
qui nous ont déjà.
ambao wamekwisha kututangulia nyumbani.
Ton nom soit loué.
Hiyo kwa jina lako utukufu na heshima.
Amen.
Haleluya, amina.